Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Tukiwa katika mwezi wa Dhulqaada, Allah subhanahu wa ta'ala akitujalia kumaliza mwezi huu, mwezi unaokuja ni mwezi wa Dhulhijja. Katika mwezi wa Dhulhijja, Allah tabarak wa taala ndani yake amejalia masiku ambayo kufanya kheri katika mwezi huo na masiku hayo ni bora zaidi kulikoni kupigana jihadi katika njia ya Allah tabarak wa taala. Hivyo ndugu zanguni katika iman, mnaonitazama na kunisikiliza, kila mmoja wetu ajiandae na masiku 10 ambayo kufanya kheri katika masiku hayo, kufanya nyuradi katika masiku hayo, kufanya matendo yaliyokuwa mazuri katika masiku hayo 10 ni bora kulipigana jihadi katika dini ya Allah tabarak wa taala. An Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala, kwa yale yaliyotokana na Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anasema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, anasema mtume wa Allah sala na salam ziwe juu yake, ma min ayamin al'amalu salihun fiha ahabban ila Allah min hadhihi alayam. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba hakuna siku ambayo matendo mazuri ya mja wa Allah tabarak wa taala yanampendezesha Allah tabarak wa taala kama matendo ambayo yatakayofanyika katika masiku haya, yani ayyam al-ashr. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akikusudia masiku 10 ya Dhulhijja. Hivyo ndugu zanguni katika imani, tujitahidi waja wa Allah tabarak wa taala kujiandaa na masiku 10 ambayo Allah tabarak wa taala akitutunuku mimi na wewe kufanya matendo mazuri ni bora kulikoni kupigana jihad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.